Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imetupilia mbali pingamizi la awali la upande wa utetezi katika kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa wanataka kesi yao isikilizwe katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Uamuzi wa kutupwa kwa pingamizi hilo umetolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri baada ya wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi kuieleza mahakama shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutolewa uamuzi. Hakimu Mashauri amesema kuwa amepitia hoja zote za upande wa utetezi, upande wa mashtaka, ambapo ameona hoja zote hazina mashiko. Miongoni mwa sababu za upande wa utetezi kutaka kesi hiyo ikasikilizwe Mahakama Kuu ni kile wanachodai kuwa kuna uvunjifu wa haki za kikatiba pamoja na ukiukwaji wa haki za msingi za washtakiwa kufanya shughuli za kisiasa za chama cha Chadema. Washtakiwa hao wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 12 yakiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko usio halali kinyume na sheria uliosababisha kifo cha Akwilina Akwilini. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Mei 16 ambapo washtakiwa watasomewa maelezo ya awali. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.